Oi, ni aje?
Poa.
Bana, nilikuwa naulizia USB waya yangu.
Kama unataka kulia nini?
USB waya yangu imeibiwa.
Sasa wewe umefikiria uje kutuulizia sisi?
Sasa nimeshauliza wote ofisini, nimeambiwa kuna mtu kati yenu alikuwa nayo. Naombeni basi.
Unajua mwanangu utakuja kufungwa kwenye vitu vidogo.
Hey, USB. Kwamba yani ni kati yetu au ni sisi pamoja?
Sasa nimeshauliza wote ofisini.
Huyo aliyekwambia amekwambia kwamba kati yetu.
Sasa mlobakia ni nyinyi.
Hebu acha bwana mambo ya ajabu ajabu, kuulizia vitu vya ajabu ajabu wewe mtu mzima.
Sasa juzi mmeniibia flash, sijui ni nyinyi, sijui ni nani. Mara ya pili tena nimeibiwa chaja nyingine. Sasa hivi nimenunua mpya tena imeibiwa.
Umetuona?
Sasa nimeambiwa nyinyi ndio mlikuwa mmeshikilia. Kama mmechukua jamani nirudishieni.
Labda bro.
Hebu niandikie tu namba yako hapa tuone nani vitu vya msingi.
Oya, mimi naongea vitu vya msingi mwanangu.
Kwani serious unafikiri sisi tumechukua?
Nauliza mara ya kwanza, mmechukua chaja yangu hamjachukua?
Hatujachukua.
Mara ya pili. Oya, acheni dharau basi. Mara ya pili nauliza, mkileta oya, msinidharau mimi kwa sababu mwanamke mwanangu.
Sasa utatufanyaje sasa?
Mara ya pili mmechukua mjachukua wanangu?
Tumechukua hatujachukua?
Nauliza mara ya tatu wanangu, tusilaumiane kitakachowakuta.
Tujui.
Yaani tumechukua au hatujachukua?
Mmechukua chaja? Oya wanangu, mmechukua mjachukua? Alafu mimi nauliza unacheka mwanangu. Na maana wewe ndio umechukua.
Tumechukua na
Wanangu, kitakachowakuta tusilaumiane mzee. Hamjui nilikopitia, nilikotokea mpaka nafika hapa. Wizi wenu ofisini kila mara wanangu. Mimi sijui kama ni nyinyi au sio nyinyi, ila mtu mkivimba matumbo mkianza kuika kama kokoriko, hamna noma. Cheni dharau mwanangu.
Selfie.